Karibu sana katika my YouTube channel, karibu sana. Na leo tutaenda kuzungumzia jambo la msingi sana ambalo unapaswa kulifahamu kabla hujaenda mbele za Mungu na kupeleka maombi yako. Ukisoma katika Yohane 15:7 inaweka wazi, inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakajaa kwa wingi ndani yenu, basi ombeni chochote kile nanyi mtatendewa. Kumbe ni lazima sasa tukae ndani ya Kristo. Lazima tukae ndani ya Mungu wetu. Lakini hicho peke yake hakitoshi. Ili tuendelee kukaa ndani yake lazima tujae maneno yake. Maanake lazima tuishi maisha ambayo yeye aliishi, maisha ambayo neno lake linataka tuishi. Na ili uweze kuyafahamu lazima usome neno lake ambayo ni Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana ya kwamba kabla hujaomba lazima kuwe na mahusiano mazuri kati yako wewe muombaji na huyu Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Kwa maana kama utaenda mbele za Mungu ukiwa na mahusiano ambayo si mazuri, kwa maana ya kwamba hauko ndani yake na wala hujajawa maneno yake, maana yake hautatendewa hicho ambacho unakiomba. Pengine itokee neema au rehema zake, kwa kuwa yeye ni mwingi wa rehema. Lakini pia ukisoma katika Warumi 8:26 tunaona wazi inasema, kwa maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu tusaidia. Kwa maana ya kwamba ili uweze kuomba katika njia ambayo ni sahihi, kwa maana watu wengi hatujui kuomba, ili uweze kuomba kwa njia nzuri lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako ambaye atakusaidia. Ili uweze kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako lazima ufate amri za Mungu. Tulisoma katika video zilizopita, unaweza ukaenda kuangalia video katika playlist ya Roho Mtakatifu. Utaona kuna videos ambazo naelezea dalili za kwamba una Roho Mtakatifu, mambo gani unapaswa ufanye ili uweze kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, kumbe unahitaji kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, kwa maana ya kwamba kuishi katika amri zake, lakini pia kufata neno lake linasema nini. Amina. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe watu ambao mara nyingi tunaenda mbele zake na kumuuliza kwamba shida yangu mimi ni ipi, nafeli wapi, changamoto yangu ni ipi, naomba unisaidie. Tumlilie, tumfate kila wakati, kumkumbusha kwamba yeye ndiye muumbaji wetu, yeye ndiye Mungu wetu, na bila yeye hatuwezi. Niwatakie siku njema.